Asharhu, sharhe ya hadithi zote ambazo tumesikia zilizokuja kuonesha ubora na malipo ya mwenye kufunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujitolea. Saumu kama tulivyosikia ya lundi jeudi kwa kila wiki, hizo zinapatikana kwa kila wiki, na vile vile saumu ambazo tumesikia kwamba zipo na ni kwa wakati wowote ule, ambazo mtu anazifunga kwa kila mwezi siku tatu, miezi hii ya Kiislamu ya Hijiria. Kwa hiyo tupate sharhe zaidi kidogo kuhusu saumu hizi. Asaumu min afdali libadat, saumu ni mmoja miongoni mwa ibada zilizokuwa bora zenye thawabu na malipo yaliyokuwa mengi mno mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min rahmatillahi wa fadlihi annahu lam yaj'alhu muhaddadan biwaqtin muayyanin, na kutokana na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake kwa waja wake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia saumu hizo kuwa ni kwa wakati muayyan, yani kwa wakati maalum, kama saumu hizi tatu za ndani ya kila mwezi. Allah hakusema kwamba, hakujalia kwamba mtu kama hakufunga siku fulani na siku fulani na siku fulani basi huyo mtu asisaumu. Hapana, aliacha mwezi wote kuwa ni mutlaq, yani kuwa wazi kwa yeyote yule mwenye kutaka kufunga, kama itakuwa ni mwanzo wa mwezi au kati ya mwezi au ni mwisho wa mwezi, popote pale atakapofungia, basi saumu zake hizo anaandikiwa kuwa amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo Allah akawa ameacha nafasi hiyo kuwa ni pana, ili kila mmoja afunge sawa na hali yake na siha yake inapomruhusu. Lakini muhimu ni kufunga hizo siku tatu ndani ya kila mwezi, na mtu kuchungana kila mwezi usimpiti isipokuwa amefunga siku hizo tatu. Bal shara'ahu liibadihi tatawuan fi kulli waqtin, bali Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia saumu hizo tatu muda mrefu kwa wakati wowote ule mja aweze kujitolea kufunga kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kutafuta malipo hayo, kama tulivyosikia kuandikiwa kuwa unafunga mwaka mzima. Ukifunga kila mwezi siku zako tatu, basi kwa mwaka mzima unaandikiwa kwamba umefunga mwaka mzima. Wa khassa awqatan muayyanatan bimazidi fadli fi sawmi waja'alaha mawsiman litazawudi min at-ta'at, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake akawaga amejalia wakati ambao ni khasa kwa ajili ya saumu, wakati wenyewe ndo wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akajalia saumu ndani ya mwezi huo kuwa ni yenye thawabu na malipo na ujira uliokuwa mwingi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ni saumu za faradhi, ni saumu ambayo ni lazima. Kwa hiyo Allah hiyo akawa ameiweka kwa wakati wayo maalumu, na mtu hawezi akafunga Ramadhani kinyume na mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Allah akajalia ndani ya mwezi huo malipo na thawabu na kufanya khasa, ili watu pia wazidi kushindishana na kutafuta thawabu kwa njia nyingi tofauti. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu wenye kusikia na kutekeleza na kutia katika vitendo, na tumwomba Allah atukubalie sote ibada tulizozitanguliza na atusamehe kwa yale yote tuliyotanguliza.